Tumsifu Yesu Kristo. Kwa padre na mapadre wote, ndugu yangu Mheshimiwa Bishop Kiragu, viongozi wote ambao wako hapa na watu wa hapa Waithaka, hamjambo. Nimefika hapa leo kwa heshima ya huyu mzee. Ijapokuwa hatukuwa tunajuana, Bishop Kiragu, kuna mambo nilikuwa najiuliza, lakini sasa nimejua. Kumbe sio wewe, kumbe ni mzee. Na huyu bishop, leo tulikuwa na mazishi ya kijana mmoja Mheshimiwa Kariuki Muiruri huko kwetu. Na nikamwomba msamaha, nikasema nataka kuja hapa kwa sababu huyu mheshimiwa hapa kuna mambo kadhaa ambayo kwangu inanigusa. Kwanza, wakati mambo imeshikana, huyu bishop ananisumbuanga sana. Nairobi kumekuwa kubaya, kumekuwa kumoto, kuja utusaidie, kuja utulete pamoja. Na mimi namwambianga, wewe bishop, unajua mimi ni mtu ya ushago. Nitaanza kuongelesha watu wa Nairobi waniambie ati mimi nimekuja kuleta matope katika mji yao. Lakini kila wakati yeye anaomba maarifa. Na pia I want to confirm huyu is a peacemaker. Kwa sababu hata wakati moto imewaka Nairobi ananipigianga simu, naambia tutafanya nini ndio hii moto irudi chini. Ile maneno kidogo ambao mko na shida na yeye ni kwa sababu yeye kama mimi ni Mkatoliki. Tunaruhusiwa dhambi kidogo halafu tunatubu dhambi. Kwa hivyo waheshimiwa wa Nairobi mumuelewe. Najua lazima niseme katika hili taifa letu, hapo awali tulikuwa na rais wawili wa Katoliki, Mzee Kibaki na Rais Uhuru Kenyatta. Walipoondoka, the most senior person katika serikali alikuwa speaker wetu Moses Wetangula, na mimi nilikuwa namba 2. Sasa hata mimi nimeondoka serikali, I want to hand over uongozi wa Wakatoliki kwa Mheshimiwa Kiragu. So wewe kutoka hapo enda mbele ushikilie Wakatoliki wenzako. Na unajua huko kwetu Gatundu, pahali nimetoka, tumebarikiwa na vitu viwili, marais na mapadri. Na unajua hata hapa pengine kuna padri moja kutoka huko kwetu. Lakini padri, nimefurahi sana vile mahubiri yako. Kuna kitu moja nilishika. Alisema ati huko milimani kutakuwa na nyama ile mzuri. Nikasikia watu wa Dagoretti wakisema tuache nyama hapa tuende kwa nyama pahali nyingine. Kwa hivyo pengine hiyo mlima ni ya watu wa hapa Dagoretti. Na mimi si mgeni hapa. Mamangu nililelewa hapa katika soko ya Kawangware. Hata kuna marafiki wengi hapa Waithaka. Kwa hivyo mimi ni wa hapa. Mwaka wa 2022 katika ward ya Mutuini nikakuja na chama yangu. Imagine mimi kijana wa ushago, chama yangu, na kulikuwa na wave kubwa ya UDA. Nikawaambia mnichagulie mimi ni mmoja wenu, wakachagua huyu. Wapi mheshimiwa? Huyu. Sasa mimi ni party leader ya huyu mtu hapa Dagoretti. Mtu ambaye anachaguliwa mtu hapa Nairobi, huyu ni mtu wa kuchezea? Msinichezee jameni. Kwa hivyo mimi nataka kumaliza tu na ujumbe moja. Sisi viongozi takuwasi sana. Sana sana viongozi ambao tumekuwa hapa kwa siasa kwa muda mrefu. Mimi sasa naweza kuongea vyovyote kwa sababu nimestaafu kwa serikali na kwa siasa. Na hiyo Kadosi ukuje nikupatie kopi ya vile mtu anaachana na hii maneno na unaishi maisha mazuri. Mimi sasa naamka ile saa nataka kuamka na hakuna mtu ananisumbua. So Kadosi usiogope. Lakini nataka kuambia viongozi kwamba hii nchi sio yetu. Hii nchi sio wazee. Hii nchi ni ya watoto wetu. Na ile miaka tumekuwa na mtu kama Kadosi kwa uongozi ni miaka karibu 30 na kitu. Tulikuwa na nafasi ya kuiharibu hii nchi. 1992 hatukuharibu. 1997 hatukuharibu. Hiyo miaka yote hatukuharibu Kenya. Kenya imesimama. Isikuwe ni sisi sasa Tutaharibia watoto wetu nchi. Wacha tuachie nchi, wakitaka kuharibu wenyewe waharibu, lakini tupatie watoto wetu ile nafasi ambao sisi tulipatiwa. Manake mimi naangalia vile hii nchi inaenda, padri, tuombe maombi mengi sana. Mimi naona hatuendi vizuri. Na mimi naona Mungu vile tumetoa kafara hapa katika ibada ya misa, Mungu anataka kafara pia, na atapita na watu hapa. Na mimi ndio nikasema wacha nijiondoe asipite na mimi, kwa sababu mimi naona Mungu atachukua watu wawili, moja wawili tu, aseme sababu sitakasirikia hawa wote, wacha nipite na KJ na Kadosi. Kwa hiyo tuchunge sana, sababu Mungu akikasirika hana dawa ingine isipokuwa kafara, na atapita na watu wengine wakubwa sana hapa. Mimi nimejiondoa hapo kwa sababu sitaki Mungu apite na mimi, kwa sababu tumemkasirisha Mungu. Na padre atawaambia na atawahakikishia, Mungu akikasirika lazima moshi ipande juu, na ni moshi ya kafara. Ole wako kama itakuwa ni wewe Mheshimiwa Imwatok ama Speaker Ngodi, uchunge Mungu asipite na wewe. Na mimi naomba hii kitu kimoja. Siku ya Ijumaa, siku ya Jumapili ijayo itakuwa tarehe 10 mwezi wa 8 2025. Mwaka wa 2027 Mungu akitujalia tutachaguana tarehe 10 mwezi wa 8. Tuko miaka 2 imebaki. Tafadhali wananchi, wewe uwe wa one term, wewe uwe wa two term, tusimame na Kenya long term. Mungu abariki na Mungu alinde. Asante sana.
Nikiripotia Washy TV, jina langu ni Washington Mwangi, na kama huja subscribe, tafadhali naomba tusupport kwa kusubscribe pale YouTube Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapochipuka. Pia tufuatilie kwenye social media zingine zote Washy TV Kenya, pale Facebook, pale TikTok, pale Instagram, tufuatilie pale, na tunashukuru kwa kuwa mtazamaji bora. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington Mwangi.